Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni pembezoni mwa fukwe Coco hapa jijini Dar es Salaam. Na waona vijana wengi wako hapa wakiwa wanaendelea na biashara zao.
Sister, karibu sister. Kwa siku inategemea, kwa sababu mishikaki inakatwa kwa kilo 1, kilo 2 hadi kilo 5, kilo 6.
Sasa hivi biashara imebadilika sana, yani imekuwa biashara ngumu.
Wataalamu wa mazingira wanasema fukwe ni sehemu muhimu katika uwekezaji, lakini usalama mdogo unaweza kurudisha nyuma jitihada za uwekezaji. Rugemeleza Nshala ni mkurugenzi mtendaji wa timu ya wanasheria watetezi wa mazingira.
Maeneo ya fukwe lazima yawe salama. Kumekuwa na matendo machafu sana, wanachukua hata wasichana kwenda kuogelea kule baharini, wanawalazimisha kufanya matendo ya ajabu.
Inaweza kuzuia uwekezaji hii.
Kama vikiendelea vikiachiwa baadaye vinatishia watu kwamba watu hawatakwenda kwenye fukwe. Kama watu hawaendi pale hakuna cha kuwekeza au cha kupata pale.
Vijana walioko hapa katika fukwe hii ya Coco wanakiri usalama ni mdogo. Hivyo basi kwa pamoja wameungana kuhakikisha wanaimarisha usalama.
Kwa miaka nyuma hali ilikuwa sio nzuri. Kwa sasa hivi kwanza tuna ulinzi shirikishi ambao ni polisi jamii kutoka kata ya Oysterbay. Kuna vikundi vya vijana ambao wenye tabia hizo mbovu, waishe kuokotwa mtu kule kwenye kiroba.
Wakuu wa wilaya ndio wenye jukumu la kusimamia ulinzi na usalama katika wilaya, na Kigamboni ni moja ya wilaya inayozungukwa na fukwe. Hashimu Mgandilwa ni mkuu wa wilaya hiyo.
Sambamba na hili, hata wananchi wanaozunguka maeneo ya fukwe tumeendelea kuhamasisha na wao wenyewe wawe wadau wa masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo hayo husika. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji, niendelee kukaribisha. Bado tuna resources ya ardhi na fukwe kubwa kupita maelezo. Njoo uwekeze.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.